Nakuru. Nikarudi hivi polepole. Pesa zilipokwisha nikarudi. Haya, kuna yule ambaye amekuja tayari na swali. Hebu mpatie mwenye swali kwanza tayari. Brother, unaitwa nani?
Elijah Moli. Elijah Moli.
Aninja.
Elijah.
Oh, Elijah.
Yes.
Nilikuwa nimesikia Aninja nikashindwa kweli tena washakuja. Kumbe ni Elijah. Unajua kule kwetu kuna lugha ya kuna wimbo wa kinyumbani. Nadhani unaweza kuwa wewe sio wa kwetu, lakini wimbo utaniruhusu tu, umenikumbusha. Wakati umesema wewe ni Elijah, umenikumbusha wimbo moja tulikuwa tukiimba, Elijah kiuma moshie arena keha. Unamjua Elijah? Alisema nini? Nigũkũgĩa ng'aragu ya miaka 3 na gacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Aliwaambia watu wake kutakuwa na njaa ya miaka 3 na atarudi wale watu wakishajua Allah ndiye Mungu. Unajua hiyo kisa?
Bado sifahamu vizuri.
Kumbe ni Elijah tu jina. Swali lako?
Nilikuwa naanza pale, nataka mwenye ako na Qurani anisomee Al-Kafirun 1
Ate alilini
Al-Kafirun.
alikafrani hiyo hakuna. Sijasikia ndani ya Qur'ani sura huyu ni ulama shekhe. Kuna sura hiyo?
Hakuna sura.
Angalia ndio hiyo.
Subiri kwanza. Huyu ndiye mwalimu wetu wa Qur'ani. Yeye ndiye ametufundisha nuksi, ametuweka chini akatuambia sema alif, alif, b, b. Na sijasikia al-kafan. Ni Qur'ani gani hiyo iko na al-kafan?
Angalia. Angelizungua matamshi yangu ndio baya, lakini ni Kafran K A F Seki, angalia Al iko sawa ni A L.
Kafran. Hebu mpatie Qur'ani mwenyewe afungue hiyo kafrani.
Angalia.
Hebu tuangalilie hapo, sio Qur'ani.
Twende kwa step, wanataka kwanza nipate nzuri.
Ndio.
Inaweza kuwa ndio mimi nakosea, lakini iko hivi.
Na hata ukikosea Qur'ani iko hapo utafungua.
Iko hivi ni R L K A F I R U N.
Oh! Anataka Kafirun. Suratul Kafirun. Isomo ndio na Google. Haya, maliza ku Google.
Sio Google, nimeandika kwa message.
Oh, ufungule. Unajua siku hizi hata hizi unaandika Google.
Hii ni mulika mwizi.
Hata mulika mwizi siku hizi una Google through mulika mwizi. Wewe vipi? Kwani wewe hujui ulihama Kenya?
Haina internet. Haina internet.
Haya, mfungulie hiyo Kafrani.
109 126.
109 126. Sema enyi makafiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amekuja mwenyewe, sio hata nikimuita hivyo sio mimi.
Sema enyi makafiri, siabudu mnachoabudu, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu, wala sitaabudu mnachoabudu, wala nyinyi hamtaabudu ninayemwabudu.
Ndio. Wala wala nyinyi mimi ndio nina imesomwa.
Nyinyi mna dini yenu, nami nina dini yangu.
Haya, soma Al-Baqara.
Wewe. Inna lillahi Al-Baqara. Hiyo nadhani ni Al-Baqara.
Ndio hiyo.
Ndio inaitwa Al-Baqara. Aha, Al-Baqara ngapi?
2 5 2 2 2.
5 6 256.
Ndio hiyo.
La ikraha fi din. Hiyo sasa, hiyo ndio itabidi kwanza, sijui ni kukatwa ulimi ndio usome hiyo ama itakuwaje? Afundishwe ndio hiyo, akae chini ya mnazi kidogo, akutane na ustadhi hapa apate bakola aweze kutamka hayo maneno vizuri. Tamka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Kweli.
Uongofu imekwisha pambanuka na upotofu.
Safi sana.
Basi anayemtaka shetani na basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Mkataa shetani. Amefanya nini? Kilicho tumesoma sura mzima ya Kafirun, tumesoma Bakara 256. Swali lako?
Alafu malizie Ya mwisho sasa.
Bado. Aha, ya mwisho
Al Alpha.
Anfal.
Al Alpha.
Aha. Al-Alaf. Anfal. Hiyo ni sura ya 8 nadhani. Ehe.
839.
839. Haya, msomee.
Sura gani?
Sura ya 8. Anfal. Hapa.
Anfal
Anfal. Ehe.
30.
39.
Napiganeni nao makafiri mpaka wasikuweko mateso
Anaanza fitina.
yenye kuteswa na wao kwa ajili ya dini, kama wanavyokuteseni sasa.
Safi. Hiyo inaitwa self defense.
Na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asitaadhiwe mtu kuabudu dini anayoitaka, lakini wakiacha basi hakika Mwenyezi Mungu anayaona wanavyoyatenda.
Safi. Ndio. Safi. Aha. Tumemaliza sasa. Naona ulikuwa ujenge hoja
Ndio nasema hivi, kama ile ya kwanza imesemekana hawezi abudu chenye mimi naabudu, hawezi fuata hilo naabudu mimi sifuate. Haya. Na alafu sasa inasema mzuri sana. Ngoja twende.
Haki ya Mungu. Wewe ungesilimu tu uende madarasa ukasome.
Ndio nakuuliza sasa. Wanasema mlio maani wasioamini wacheni na wao. Ya kwanza zinauzwa hivi. Ya pili inasema
Unajua wewe brother, nadhani hizo vitu uliambiwa hata hujui. Hata maandiko yenyewe na ndio unaangalia kwa message ambayo umetumiwa. Hii ndio shida. Sasa sikiliza, kitu ya kwanza, sura ya kwanza uliyotangulia kusoma haihusiani na hiyo aya ambayo wewe umesoma ya mwisho. Hizo ni aya mbili zenye mambo mbili tofauti. Ya kwanza ilikuwa ni mkataba. Walikuja makafiri wa Kikureishi na mtume, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wakimwambia, wewe Muhammad, sisi tutamwamini Mungu wako na tutamwamini Allah na tutamwabudu Allah, lakini na wewe uamini miungu wetu na uabudu. Mwaka mmoja tuabudu Allah huyo Mungu wako wewe Muhammad, na mwaka mwingine na wewe Muhammad uabudu miungu yetu Lata, Uzza na Manata. So ilikuwa wao wanataka Muhammad mwaka moja anaabudu masanamu, mwaka mwingine wale wa kuabudu masanamu wanaabudu pamoja na Muhammad, wanaabudu Allah. Ndio Allah akamwambia, waambie hao makafiri, maana ni makafiri, huo ni ukafiri. Wewe mtu anakuambia uabudu kijidude, kijisanamu kimetengenezwa, huyo sio kafiri kwako wewe? Subiri kwanza. Kwako wewe nikikwambia tuanze kuabudu hii miti, si nitakuwa mimi ni kafiri? Maana miti huu ni ukafiri. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammadi, waambie hao makafiri wanaotaka uabudu masanamu, wewe hutaabudu wanachoabudu na wao hawataabudu unayemwabudu. Wao wana dini yao ya ukafiri na wewe una dini yako ya Mungu ya Uislamu. Ya pili, hayo uliyoisoma inayosema kwamba tusilazimishane kuingia katika dini hiyo, inaweka wazi, inasema kwamba Uislamu ni dini ya mtu kujipendelea mwenyewe.
Yes. Yes.
Allah amepatia mwanadamu kitu kinaitwa free will. Anasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima kafura. Ametubainishia njia zote mbili. Wewe hapo huko, hata kama unafuata Ukristo, unajua akili yako inakataa. Hata kama unasema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo hesabu ukifanya kwa akili haingii. Kama unasema Mungu ni watatu, wewe mdomo yako inasema, lakini akili yako binafsi inakataa. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi layli wa nahar la ayati li ulil albab. Huku kuhitilafiana usiku na mchana, mchana ukiingia usiku unatoweka, usiku ukiingia mchana unatoweka, ni dalili kuna Mungu mmoja kwa watu wenye akili. Very important. Akili ni muhimu sana. Unaona, kama ungeitumia akili katika hizo aya tatu, ungeniuliza swali hapa. Kama wewe hizo aya tatu ulisoma ukatumia Akili yako ungekuja hapa. Wewe umeniuliza kwa sababu ulisoma na hukutumia akili. Hiyo inasema mtu asilazimishwe kuingia katika dini, iko sawa. Nyingine ya tatu, piganeni na hao makafiri wanaokupigeni. Hiyo ni self defense. Hatukuambiwa twende tukipiga piga watu. Allah tena anasema wapigane na hao kwa sababu wanakupigeni. Leo hata katika sheria ya Kenya, mtu akija kukuvamia kwako ukate na panga, shaka hauwezi shtakiwa. Unaenda unaripoti, unasema nimekata mtu kwa panga na panga kwangu ndani ya nyumba, alikuwa amenikuta mimi nimekata. Wallahi hiyo statement inaandikwa, yeye akiingia police station kustaki anawekwa ndani, kwa sababu ile inaitwa self defense. Amekukuta nyumbani. Soma hiyo aya, nasikia iko hapo, nimekopeshwa kiasi.
Inasema napiganeni nao makafiri mpaka yasiweko mateso.
Ndio. Wanakuteseni. Ina maana wewe unapigana kuachana na ile mateso yao, wamekutesa. Yaani mtu anakupiga kofi pande, hebu mpe mic. Hivi wewe unakubaliana na mimi nikupiga kofi pande hii uniwekee pande hii ingine? Unaweza? Tujaribu kidogo. Unaweza?
Sio vita ya mkono ile mahali imeandikwa
Subiri, nakuuliza hivi, naweza kukupiga kofi pande hii ukaniwekea pande hii ingine?
sio vita ya mkono.
Mimi ni mfano nimekupa, siko kule. Naweza kupiga kofi pande hii ukaniwekea pande hii ingine?
Siwezi kuwekea.
Itabidi na wewe ufanye nini? Unigoge yako ya nguvu, si ndio? Si heshima itapatikana?
Ukinigonga mimi nakuacha, siwezi kugonga.
Basi ndio nitapata raha duniani, nitaendelea kugoga. Wewe hujui vile kuna raha kwa mtu wa kupiga tu. Ukipiga mtu kofi, wewe anakimbia, unajisikia dume. Wewe kuja hapa, unamuongezea ingine pap, kuja hapa. Ila raha bana. Lakini leo ukipiga mtu kofi pap, kaya kuwekelee ngumi, utarudia? Utarudia? Hauwezi rudia. Unajua sasa naweza kurusha ngumi nikasikia tarimbo, so utatuliza, heshima itapatikana. Sio mimi, hiyo ni akili na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maliza andiko.
Inazidi kusema
Ndio.
nyenye kuteswa na wao kwa ajili ya dini kama wanavyokuteseni sasa, na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
Ndio. Na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
na asitaaradhiwe mtu kuabudu dini anayoitaka.
Unasikia Allah ameweka wazi, mtu asiulizwe kwa kuabudu dini anayoitaka. Wewe ukiabudu Ukristo, ndani ya Ukristo wako, nisije nikakulazimisha kutoka. Tuko pamoja? Nitakueleza ukweli, lakini kukulazimisha nikutoe kwa Ukristo wako ni makosa. Nikikuta unaabudu ndani ya Ukristo wako, nikikupiga ni makosa. Yaani inakaa kama katiba tu hii ya Kenya. Ndani ya katiba ya Kenya inasema kwamba ni haki ya mtu yoyote kutangaza dini yake akitumia instrument yoyote ambayo itakuwa inachangia kupeleka dini yake mbele. Leo hata kama ni gazeti inasema uzuri wa dini yako, soma, ni haki yako kikatiba. Hata kama ni dini ya shetani, ndani ya katiba ya Kenya. Sawa sawa na hivyo Allah amesema msidiki watu. Kama mtu anataka kuwa mshirikina, potelea mbali, maadamu hakudhuru, hana madhara kwako, hawakutesi, wachana nao, waabudu sanamu, ni waendelee. Hivyo ndivyo Allah anasema.
Hebu angalia spika imetokana huko.
Wale wamekata hiyo, imekatika mpaka ifungwe nadhani.
Ya stima, stima, ya stima.
Sawa. Haya, msomaji mpatie huyo. Tumeelewana?
Lakini kama hatujatoka hapo, sasa nikupe swali yangu ilikuwa hivi. Kama imesemekana nzuri sana, wale wasioamini washeni na wao.
Ndio.
Yaani si ni Qur'ani yeye mwenye alikuwa anaandika ni Allah.
Sasa ya pili imesema alafu kama
Wakikuteseni
wakikutesa sasa,
msiachane nao. Wewe utaacha mtu anakutesa, mtu amekukalia kwa mguu, unasubiri amekukalia kwa tumbo, sasa anakuja kukalia kwa kichwa.
haya
Ndiyo Mungu anasema hapana.
sasa
Ukikubali kudhulumiwa wewe mwenyewe utakuwa wewe ni mjinga.
kama ni kutangaza dini ya Kiislamu ama ya Kristo, mimi nikianza kutangaza siwezi ingilia niseme hii ni mbaya, nitaingilia nikifuata maandiko.
Unajua kutangaza na aya uliyosoma ni different. Leo ukitaka kutangaza Ukristo kutumia Qur'ani una haki. Nikitaka kutangaza Uislamu kutumia Biblia nina haki. Nikitaka nikuoneshe kwamba Uislamu ndio unafuata njia ile inafaa kupitia Biblia nina haki. Lazima tuonye watu makosa yao.
Alafu sasa kama imesemekana mzuri sasa kama ni kutangaza,
Ni huko Gitonga.
then tuseme sasa hivyo tumesema mimi nitangaza kama hiyo Qur'an. Sasa kama ya Islamu imesema kutangaza, imesema mzuri kama sio laamini wachane na wao tena hapa
Hiyo haikuwa kwa kutangaza. Wewe ndio nikakwambia wewe ulisoma maandiko na hukutumia akili. Na tena hiyo andiko halihitaji hata akili. Andiko limesema vizuri, kama wakiacheni yani kuwatesa, achaneni nao. So mnaachana nao kwa sababu wameacha kuwatesa. Ilikuwa inazungumzia mambo ya mateso, sio mambo ya kutangaza. Mambo ya kutangaza dini, Mungu anasema nini? Mpe huyo maiki, mpe tusome ya kutangaza. Hiyo ilikuwa ya kutesana. Ya kutangaza ni ipi? 364 Qur'ani.
364 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Qur'ani. Ndio. Sema Mwenyezi Mungu anatupatia license na certificate. Tuwaambie waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Tunaambiwa tuwaite katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu nyinyi Wakristo. Neno gani?
ya kwamba tusimwabudu yoyote.
Mwanaume yoyote yuko nyuma ya wanawake aondoke, na mwanamke yoyote yuko katikati ya wanaume atoke. Tujaribu kutega sehemu ya wanawake pande hii, tujaribu kiasi, wanaume turudirudi pande hii. Hata ikiwezekana wanaume wangeingia pande hii na wanawake wengine wangekuja pande hii, kuna wengine pande hii, wale wako pande ile nje pande hii, naona kuna wanawake wengine saidi hii. Ni vizuri sana tusichanganyike kama mahindi na maharagwe. Pande hii kuna nafasi, upande huo wa nyuma ya hii tenti iko hapa, kuna nafasi nzuri sana ya wanawake, tena nafasi kubwa kabisa iko wazi pande hiyo. Maana Uislamu nasema wanawake kando na wanaume kando. Teremka chini.
Inasema
Na hapa huyu mama anauza hapa, vijana wasonge mbele na wengine wale wako huko wasonge mbele, waache hii nafasi ya kuuziwa ya mama apate nafasi yake ya kuuza insha Allah.
popote umekaa na biashara, yuko mbele ya biashara uondoke.
Ni vizuri hata kwa duka unaacha sehemu ya kuingia kwa duka, inakuwa ni afadhali. Mnafunga mpaka duka kabisa, sio vizuri. Japokuwa kwa wale Waislamu wanajua hata hawa wakikaa ile riziki ameandikiwa atapata. Hakuna mtu anaweza funga riziki ya mwingine. Ukiwa na imani hiyo, Allah anakujalia riziki bila hesabu.
Hapo
Sawa?
popote uko kwa biashara,
Kama wajua uko kwa biashara, unafungua angalau mahala kwa biashara. Haya, soma.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Waliopewa kitabu wanaambiwa waje katika neno lililo sawa baina yetu na baina yao,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
ya kwamba mimi, sisi na nyinyi tusiabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Inazidi kusema wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Na wala au lakini mshuhudie.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Mpe maiki. Unasikia? Tunaambiwa tuzungumze baina yetu na Wakristo na Mayahudi, sawa? Katika neno lililo sawa ya kwamba tuabudu Mungu gapi?
moja.
Lakini mkikataa muwe mashahidi kwamba sisi ni kina nani?
Waislamu.
Basi. Sasa mimi nakuuliza brother, unaenda kanisa?
Naenda.
Unaenda kanisa gani?
Mimi niko TCC.
Eh?
TCC.
KCC.
Sio KCC.
Eh?
TCC.
JCC.
TCC.
Oh, TCC. Nilikuwa nimesikia KCC. Nilikuwa nimeona kama vile maziwa ya Nyayo. Unajua ile tulikuwa tukinywa ilikuwa inaitwa KCC. Kumbe ni JCC. JCC stand for what?
TCC.
TCC.
Yeah.
Allah, Allahu Akbar. Hiyo kwetu Nyeri hakuna. Hiyo ilianza wapi TCC? Hii TCC imeanza wapi? Mimi nataka kujua hii TCC imeanzia wapi?
Ngoja.
Maana kwetu Nyeri sita. Unajua nimekuwa Mkristo miaka mingi sana, lakini nikitoka Ukristo sikuacha TCC. Mimi nilikuwa Mokorino. Unajua Mokorino?
Najua.
Ile dini ambayo ni swali. Unajua Mokorino ni swali, sio dini. Mokorino, Mwokozi. Mimi kwanza nilikuwa nacheza ngoma za kule. Chochwa kiruga makita, niye na nyumba yakwa yothe, tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Alafu kuna ile kalingalinga, kalingalinga, thakame ya mũrũ wa Ngai yaitĩkire thĩ ta ya nyamũ. Miujiza tulikuwa tunafanya brother. Ikifika kama mkutano umejaa hivi, roho anaanza kushuka, unasikia Holy Holy. Saa hiyo ni roho anapanda, naanza kuona maono. Kumbe maono yenyewe hakuna, unaona maono ya mashetani. Unasema ni Roho Mtakatifu anashuka. Atoke wapi Jibril? Jibril akose kazi, achukie Mokorino. Yaani Jibril apige akame mbingu saba anakuja kwa Mokorino no wage gomo. Hiyo itakuwa mambo makubwa brother. Hebu njoo msalimie huyu. Unaniangalia? Nilikwambia unapanda hapa.
Unajua unampeleka spidi huyu. Usimpeleke kama gari ya miraa. Muli.
Ndio hiyo.
Ati kanisa inaitwa JCC.
TCC.
Hebu nipe maana yake.
Trinity Christian Church.
Hiyo ndio Yesu alikuwa anaenda.
Said ni Yesu alikuwa anaenda,
Wewe na Yesu anasema yeye ndiye njia kwenda kwa nani?
but let me tell you that.
Hiyo lugha sijui, mimi sikusoma Kizungu, nilisoma Kiingereza. Usiniongeleze Kizungu, mimi nilisoma Kiingereza.
Ngoja mimi nikwambie kitu.
Na niambie.
Kanisa branches sina shida, but yote ikitumia ile maneno iko kwa Biblia na itimize, that means the followers of Jesus Christ. Sasa ndio kanisa haina shida, lakini ile tunafuata ni maandiko.
Wewe kanisa ina nini?
Haina shida na jina, jina sio shida, sio maoni.
Hiyo ni maoni yako. Kanisa iko na shida 11:17 Wakorintho wa kwanza wewe. Na ukiona nyumba yoyote ya ibada iko na viti na meza, wamechanganyikana wanawake na wanaume, hiyo sio dini ya Mungu, toka huko.
11:17
Subiri kwa baa wanawake na wanaume na viti na muziki, si ndio msomaji?
kabisa.
Unakuta mlevi, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Huyo mlevi huyo, unaenda kanisani wanawake, wanaume, nyimbo na viti. Wajua hiyo nyimbo niko chini ya mwamba ilifanya bwana mwingine aache bibi yake Yusufu. Ulisikia hiyo kisa? Bwana haachi pesa ya nyama. Na pale mtaani kuna jamaa anaitwa Mwamba, ako na buchari. Na akirudi nyumbani anakuta bibi anakatakata nyama, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Jamaa akapiga siachangi pesa ya nyama. Hii nyama inatoka wapi hii? Akibaka ati niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche niko. Alipewa talaka na bwana yake. Muri tunaelewana, lakini
Kwa hivi
hakuna hivi 11:17 wa Korintho wa kwanza.
11:17.
Hata kanisa haina shida. Usirudi kwenda kanisa. Sikiza hapo.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Ndio. Mpe Muli.
yes.
Kuna watu Biblia inasema wanakusanyika si kwa faida bali
Mbali kwa hasara.
Wewe unataka hasara ama faida?
Nataka faida.
Biashara yote ukifungua unataka faida ama hasara?
Nataka faida.
Sasa hapa inasema kuna watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kwa hasara.
Wanakutanika wapi? Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Hey, Chineke be. Hebu mpe. Watu wanakutanika wapi?
Kanisani eh?
Kuna hasara?
Kuna hasara.
Usirudi kwenda kanisa. Kanisa unatoka bure. Hakuna thawabu unapata. Unajua Mungu anakutaka kuona wapi muli?
Ah?
Ama hujaiona hilo andiko? JCC msomage hilo andiko.
Nataka
Alafu makanisa zinatoka kama namba plate ya gari. GCC, KCC, JGG, JQQ. Unakuta mtu ametafuta kanyumba kama haka. Ameandika International Interdenominational Church of Jesus Christ in Eastern Central Africa, Church of God in Madogo, come worship with us. Alafu ameweka picha yake hapo na bibi yake. Mr. Reverend Dr. Bishop, wanajipiga majina basi hao watu.
Mwalimu, haujaona pale Ngong Road kuna Jubilee Church?
Mr. Ndio. Iko kuna mpaka ingine, wacha hapa. Kuna ingine hapo, unaona hapo ukija baba dogo.
Naam.
Kuna ingine inaitwa Helicopter of Christ, Airport of God. Imechorwa ndege imeangalia hivi. Hata wanaenda mbinguni kwa Kristo nyinyi. Kwa Kristo. Inaitwa Helicopter of God, sijui Airport of Jesus Christ. Hebu mbe maiki. Muli.
ukitaka kufahamu,
Subiri taratibu. Tumesoma andiko kwa Biblia, kanisani kuna hasa.
lakini
Usiwe maneno ya Mungu haina lakini. Hii lakini ndio imefanya makanisa iwe mingi.
unafaa umalizie hiyo chapter ujue chenye kinaongelelewa ndani.
Hiyo si chapter. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Unajua ama hujui?
Hiyo sijui, sikwambii kama najua.
Tunakwambia toka GCC. Wewe ingia dini ya kusoma ya Uislamu.
Lakini
Na ningetaka huyo mwenye amekuandikia hiyo sijui karibuni, alikuwa anasema karibuni. Badala Suratul Kafirun, anasema karibuni. Huyo mwenye amekuandikia karibuni mwambie akae hapo.
angalia. Nakwambia hivi, hiyo unasema ati nyimbo sio mzuri, ukisoma Psalms 150 utapata
Ate wewe wacha ate nyimbo
ile za kuimba ilikuwa unaimba hapo mbele.
wewe brother Muli. Wewe unamwimbia Mungu.
Nafaa nimwimbie.
Kwani Mungu ni governor?
Sio gavana, si maandiko.
Mungu ni senator.
Nikifuata
Mungu ni women rep.
maandiko nikubali.
Nipe andiko linasema muimbe, nipe andiko.
Haya, soma Zaburi 150.
Na usijaribu Zaburi. Nimekukanya na umeenda, twende.
Zaburi 150. Zaburi 150. Mstari wa ngapi? Chapter yote.
Yaani unakuta mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu.
Oh, nyuma nyuma
Kwani Mungu ni wewe?
awacha nisome, utapoteza wakati hapo. Unataka kunifuta kazi. Ushindwe katika jina langu.
Wewe Muli, wachana hiyo JCC kwa Muislamu.
Haleluya!
Bwana
Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake.
na nimemkataza asiingie hilo andiko, twende.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Ndio.
Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake.
Ndio.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Ndio.
Msifuni kwa kinanda
Kinubi.
kinubi.
Ndio.
Msifuni kwa matari na kucheza.
Ndio.
Msifuni kwa zeze na filimbi.
Ndio.
Msifuni kwa matoazi yaliayo.
Mpe.
Msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Ndio.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mpe. Muli.
Yes.
Hapo inasema ufanye nini?
Umsifu Mungu.
Sio umwibi.
Umsifu kwa saa.
Kumsifu ni kama Bwana ni Muli ni mtu mzuri sana, huko napiga. Muli ni mtu mzuri sana, nikienda kwake nikimuitisha dawa ananipea. Muli ni mtu mzuri sana, anasaidia watu. Hiyo si ni kukusifu.
Sasa unasifu mimi, lakini nyimbo za kusifu Mungu.
Umesoma kitabu gani?
Zaburi.
Iko katika kitabu gani?
Old Testament.
Ambayo ni Biblia?
Biblia.
Biblia?
Biblia.
Sio bibi cheka, sio ni Biblia, sio.
Yeah.
Hiyo hiyo Biblia 5:21 Amosi. Sikiza vile Mungu anakuambia wewe.
5:21 Amosi. 5:21 kitabu cha Amosi.
Wanafikiri nyimbo zingekuwa zinakubaliwa tungewaachia nyinyi. Sisi tulikuwa wanakwaya. Kwanza huyu Yusufu yeye ndiye alikuwa anaongoza pale nini?
5:23 Amosi. Tulikuwa tunachagua wale wasichana wazuri wazuri, wale wa sura mbaya kama mbona wanakuwa nyinyi kaeni huko nyuma, nyinyi wa kufagia kanisa. Wale wazuri wazuri weupe weupe, sababu tunafikiria mtu ndio unaona wanawake anazaliwa mweusi kama mimi, anajikwaruza anataka kuwa mweupe. Hapa inakuwa mweupe, hapa inakuwa nyeusi. Utafikiri Fanta na Coke zimewekwa chupa moja. 5:23.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mpe. Kitabu gani hicho?
Malizi.
Akamaliza andiko limetoa mimi muli. Andiko limetoa mimi. Inasema niondoleni nini?
Niondoleeni kelele za nyimbo yenu.
Nani anasema?
Amosi.
Nani anasema?
Mungu.
Mbona sauti imeenda chini?
Mungu.
Haya, mpe.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana mpe ile to lilo lilo ton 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 ile makanisani. Mungu anasema hataki kusikia kelele za nini?
Savinanda.
Na mnapiga kila siku kanisani piano. Si ndio? Hamjaisoma hilo andiko?
Iko lakini
Au siweke lakini inafanya makanisa iwe milioni 1 Kenya. Mpaka kanisa ingine iko 7th floor, mama mzee anaenda kuabudu.
kwa zile asifai. Kwa zile kelele asifai.
Nini hizo hazifai?
Kuna zingine asifai tofauti.
Mungu amesema sitaki kusikia kelele za nyimbo zetu.
Zenu.
Kanisani ni kelele mnapiga.
Mnapiga
Sababu Yesu anasema ukitaka kumwabudu Mungu, ingia nyumba yako, funga mlango, omba pole pole.
pole pole.
Si Yesu ndiye amesema hivyo? Mbona mnaenda kinyume na Yesu?
Ukishikwa na matatizo unavaa uombe in a secret way that way.
Kwani Mungu alikuumba anajua kile unataka. Unaona? Kabla hujamuomba Mungu, Mungu anajua Muli anataka hii. Unaenda unaingia kwa nyumba. Kwani hebu unaweza enda kwa chifu umpigie kelele?
Siwezi.
Sasa chifu na Mungu nani zaidi? Umpigie Mungu kelele.
Unajua amesema tumsifu.
Wapi amesema?
Si sabuni.
Sio wewe, mpe 81 moja hiyo Zaburi. Sio wewe, sio wewe Mkristo. Sikiza, ilikuwa ni sheria kwa kina nani? Moja.
81:1 Zaburi inasema,
Hakuna andiko hata moja inasema Wakristo wamwimbie Mungu kanisani. Na kama kuna hayo yoyote pale, mimi nitarudi Ukristo sasa hapa madogo. Tena Ukristo dini nzuri, hakuna kwenda kanisa unaenda wakati uko na mood. Hakuna kuamka mama mapema kutawadha na maji baridi, hakuna kufunga ushinde na njaa. Ukristo dini nzuri. Anipe andiko, mimi nitarudi Ukristo. Kama kuna andiko linasema muimbie, wewe mnacheza na Mungu. Hebu mpe maji. Si Yesu alikuwa na wanafunzi 12?
Hapa.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Yesu hakuwa na wanafunzi lakini alikuwa na mitume 12.
Nakubaliana na wewe sababu hata Biblia inasema na majina ya hao mitume 12 ni hawa, si ndio? Lakini wale si mitume, wale ni wanafunzi. Mwenye anatuma mitume ni Mungu, akamtuma Yesu kama mtume wa mwisho kwa wana wa Israeli. Yesu alikuwa na mitume 12, wacha nikukubalie ni mitume 12 na Yesu ndio. Waliimba nyimbo ngapi?
Hawakuimba, walikuwa wanatangaza neno yake.
Kama si sisi tunafanyaje hapa?
Wanatangaza.
Na Yesu na wanafunzi walitangaza.
Wanatangaza.
Lakini sababu nyinyi ni wapinga Yesu, ndio Yesu akasema watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza nyinyi.
Hiyo anasema watakuja nabii ya uongo, si baina ya Kristo ama Uislamu. Kila baina yote itakuwa akitoka.
Hiyo tafsiri ya kanisa, sisi tumetoka huko. Ukitaka andiko nitakupa saa hii. Mpe 81:1.
mwimbieni Mungu nguvu zetu,
Ungenitolea hiyo ingekuwa inaingia. Wewe unitolea ya msifu na nikakukataza utoe, sio? Msifuni Bwana, sasa mimi nakutolea ya mwimbieni
mwimbieni Mungu nguvu zetu za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo.
nyimbo. Ndio. Ndio.
Pazeni zaburi, pigeni matari, kinundi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi katika wakati wa mbala mwezi, sikukuu yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Ni nini? Ni nini? Wa mpe. Hiyo ilikuwa ni sheria kwa watu gani?
Israeli.
Na wewe ni? Wewe si ni Wiper.
Hapana.
Wewe hauitwi Muli.
Waisraeli ni
Wewe hauitwi Muli.
mimi naitwa Muli.
Muli ni kabila gani?
Kamba.
Na mbona kataa wewe si Wiper?
Sasa ni Wiper. Chama itadhihirisha kila kabila hiyo mambo ya hiyo wengine.
Wanasema vijana vijana, si ndio?
Itategemea mwenye anaunga.
Si ndio Wiper? Lakini wewe ni Mkamba, wewe si Mwisraeli, si ndio?
Hii mambo ya kura Hii mambo ya Biblia.
Tumeacha, siko huko, tusiingie siasa sisi. Sisi hatuko upande wowote, sisi ni kuleta Wakenya wote pamoja, kuambia tukae kwa amani wakati na baada ya uchaguzi, sawa?
Niambie maandiko tupatane.
Hiyo ndio ujumbe wetu, tukae kwa amani. Siko huko, nilikuwa nakupa mfano tu.
Yes.
Wewe si ni Mkamba wa kutoka hapa Machakos, ni Mwingi ama ni Machakos ama ni,
Hapa tu Machakos.
lakini hii ya wimbo na kucheza ilikuwa ni sheria kwa Waisraeli.
Kwa Israeli.
Sasa wewe unaenda kuingia kwa mambo ya wenyewe. Hebu mpe msomaji mic.
Ngoja nikwambie hapa.
Taratibu kwanza utaniambia. Muli hapa inaenda na program. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.